Hello, ni siku nyingine tena katika vipindi vya Jeni na Afya. Nipo kwako wewe ambaye unakabiliwa na changamoto ya nguvu za kiume, lakini una changamoto ya pressure. Pressure imekuwa ni sababu kubwa sana inayosababisha nguvu za kiume kwa mwanaume. Napoongea pressure namaanisha nini? Ukinzani wa damu kutoka katika moyo kwenda kwenye mishipa ya damu na kusambaa sehemu zingine za mwili. Ina maana moyo unakuwa unasukuma damu, lakini mishipa ya damu hairuhusu ile damu kuweza kupita kuelekea inakohitajika. Pia madhara yanayosababishwa na pressure ni ganzi. Inapotokea ni kwamba damu inashindwa kufika sehemu husika, na sehemu zinazoathirika zaidi ni vidole vya mikononi na miguuni. Ndio sehemu ambapo kuna mishipa midogo midogo kabisa inashindwa kupata supply ya damu. Madhara mengine ni heart attack, shambulio la moyo. Madhara mengine ni kiharusi, figo, lakini madhara mengine kushindwa kushiriki tendo la ndoa kabisa. Pressure inaweza ikasababishwa na vyanzo vingi sana. Chanzo mojawapo ni kulisi katika familia, chanzo kingine ni uzito mkubwa, na chanzo kingine kutokufanya mazoezi, ulaji wa vyakula vya wanga kupita kiasi na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Sasa wewe mwanaume unayekabiliwa na changamoto ya pressure, ili kuweza kuondokana na kero ya nguvu za kiume, itakubidi kuweza kuanza kubalance pressure yako iweze kuwa sawa, ili iweze kuwa vyema katika tendo la ndoa. Afya yako ni uwekezaji wako. Kama utakuwa na kisio, basi Jeni na Afya nipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa afya yako.